Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kutembea pamoja tukisali, kwa neema ya kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tusipoteze hii neema, tuzidi kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuomba na kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 16. Tutasoma mstari wa 11, alafu tusome sura ya 17 kuanzia mstari wa 31 hadi wa 40. Yese aliwapitisha wanawe wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Alafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Watu fulani ambao walimsikia Daudi alivyosema walikwenda kumwambia Shauli, naye Shauli akaagiza aitwe. Daudi akamwambia Shauli, mtu yeyote asitishike moyoni mwake kutokana na Mfilisti huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Shauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kwenda kupigana na Mfilisti yule. Wewe ni kijana tu, lakini mtu huyo amekuwa vitani tangu ujana wake. Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimezoea kuchunga kondoo wa baba yangu. Kila wakati simba au dubu akija na kukamata mwanakondoo, mimi humfuata na kumshambulia, nikamwokoa mwanakondoo kinywani mwake. Kama simba au dubu akinishambulia, mimi humshika ndevu zake, nikamwangusha na kumuua. Mimi mtumishi wako nimekwisha ua simba wengi na dubu wengi. Sasa hata yule Mfilisti asiyetahiriwa ambaye ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai atakuwa kama hao wao. Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa makuchani mwa simba na dubu ataniokoa kutoka kwa Mfilisti huyu. Shauli akamwambia, nenda naye Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Shauli akamvisha Daudi mavazi yake ya kivita, akamvika kofia yake ya shaba kichwani na koti lake la kujikinga kifua. Daudi akajifunga upanga wa Shauli, akajaribu kutembea lakini akashindwa, kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo. Akamwambia Shauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi haya, kwani mimi sijayazoea. Kwa hiyo akayavua. Daudi akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano mazuri kutoka kwenye kijito, akayatia katika mfuko wake wa mchungaji, kombeo lake likiwa tayari mkononi mwake. Akaanza kumwendea Goliathi Mfilisti. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kumbe ulikuwa muda wa matayarisho. Kumbe ulikuwa muda wa nini? Wa matayarisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingi au wakati fulani ambao tunayapitia mambo fulani, hata tunalalamika au tunashangaa mbona tuko kwenye mambo kama hayo. Kumbe ni muda wa matayarisho. Kuna vile Mungu anakutayarisha kwa mambo makubwa. Kuna vile Mungu anakutayarisha kwa baraka tofauti za kipekee. Kuna vile Mungu anaandaa mazingira ndani yako. Ndio maana amekukubalia uwe katika hiyo hali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ulikuwa muda wa matayarisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tumeona jinsi Mungu alivyokuwa anataka mfalme kutoka kwa nyumba ya Yese, kwa wana wa Yese. Alipotuma Samueli, Samueli alifika vizuri sana. Samueli akaona watoto wa Yese wote, lakini hakuna yule ambaye alikuwa amechaguliwa kupakwa mafuta kwenye hao. Mpaka akauliza, je, kuna mwingine? Akaambiwa kuna kingine, lakini anachunga ng'ombe, ako shambani, anachunga kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine kama ingekuwa maisha ya kawaida ya saizi, naweza nikasema, kwa sababu Yese hakuwa maskini, alikuwa tajiri. Naweza nikasema kwamba pengine hawa watoto wake wengine walikuwa ndio wako kwa maduka, wamesimamia projects, wamesimamia miradi, kwa sababu wanaonekana wako vizuri. Lakini huyu ambaye anaonekana hata hana nguvu ama nini, yeye alikuwa amewekwa kwenye kuchunga kondoo. Kwenye ile kazi ya kuchunga kondoo ndio ilikuwa muda wa maandalizi ya Daudi kwenda kupambana na Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuwa anafanya nini? Anamuandaa. Mungu alikuwa anamuandaa. Ukitaka kujua Mungu alikuwa anamuandaa ni kwa sababu gani? Baadaye walitumanisha Daudi aje na akapakwa mafuta mbele ya ndugu zake. Ukiendelea kusoma somo utaona baadaye jinsi Mfilisti Goliathi alivyowatukana Waisraeli chini ya mfalme Shauli.
Aliwatukana zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 10 inasema, kisha Mfilisti huyo aliendelea kusema kwa majivuno, na wataka wanajeshi wa Israeli siku hii kumtoa mtu mmoja aje kupigana nami. Shauli pamoja na wanajeshi wote wa Israeli walipoyasikia maneno hayo ya Mfilisti huyo, walifadhaika na kuogopa sana, kwa sababu walijua hawatawezana naye. Hawatawezana naye. Walijua hawatawezana naye. Walijua ni tishio kwao. Ni tishio kwao. Kwa sababu Goliathi alikuwa tishio kwao, waliogopa, walijua hawamwezi. Shauli, ukisoma kuanzia hiyo sura ya 17 kuanzia mstari wa 24 inasema hivi: Waisraeli walipomwona Goliathi walimkimbia na kumwogopa sana. Waliambiana, je, mmemwona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kuwakejeli Waisraeli? Mfalme Shauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamuoza binti yake. Tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Tumsifu Yesu Kristo. Haya maneno yalimfikia nani? Daudi. Yalimfikia Daudi. Kumbuka Waisraeli wote wameogopa, hata Shauli mfalme amefanya nini? Ameogopa. Daudi akaulizia. 26. Daudi akauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Watu wakamwambia kama walivyokuwa wamesema hapo awali juu ya mtu atakayemuua Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi alionyesha nia kwamba ninaweza. Huyu mtu ni nani? Alianza kuulizia, kujua zaidi. Lakini Eliabu, kaka mkubwa wa Daudi, alipomsikia Daudi akiongea na watu, alimkasirikia Daudi akasema, kwa nini umekuja? Je, wale kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani? Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja tu kutazama vita. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wakati tunataka kupiga hatua mbele, kuna wakina Eliabu, watu wetu wa ndani ambao wanatukatisha tamaa, ambao wanatupinga, ambao hawezi tupigia kura, ambao hawezi taka tupewe nafasi. Ni watu wetu wa ndani, watu wa damu yetu. Wao huinuka kinyume na sisi. Watu wa damu yetu huinuka kinyume na sisi. Eliabu katika maisha yako, katika maisha yangu, hawataki, yani kuna vile wanatuchukulia, kuna vile watu ambao mmezaliwa nao wanatuchukulia au wanakuchukulia. Wanakuchukulia kwa hali ambayo wanakuona hakuna kitu unaweza fanya.
Jamani, tusikubali roho ya kina Eliabu izime taa, izime nyota yako, izime nyota yako. Daudi aliendelea mbele na akauliza maswali na alipata ile jibu ambalo Mfalme Shauli alikuwa amesema atakaye muua huyo mtu atapata hizo vitu. Sasa Mungu alivyo Mungu, watu fulani ambao walimsikia Daudi alivyosema walikwenda kumwambia Shauli, na Shauli akaagiza aitwe Daudi, aitwe Daudi, na aliitwa. Na Daudi akaambia Shauli hivi, mtu yeyote asitishike moyoni mwake kutokana na Mfilisti huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Shauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kwenda kupigana na Mfilisti yule, wewe ni kijana tu, lakini mtu huyo amekuwa vitani tangu ujana wake. Tumsifu Yesu Kristo. Umesikia vile Shauli anasema, wewe ni kijana tu, lakini huyu mtu amekuwa kwenye vita tangu ujana wake. Yaani anasema hauna experience. Kuna wakati mwingine tunanyimwa nafasi kwa sababu watu wanafikiria hatuna experience, hatuna uzoefu wa kazi. Si mtujaribu muone tutafanya kazi kiasi gani? Hauwezi kukupea uongozi, wanaona hauna uzoefu. Ungezoelea wapi kama hawangekupea hiyo nafasi waone jinsi utakavyofanya? Wangekupa waone jinsi utakavyofanya, ndio waseme haujafanya vizuri. Lakini hapo ndio utapata nini? Experience. Sasa nataka mjue jinsi Mungu alikuwa anaandaa Daudi. Alikuwa anamwandaa hivi. Sikiza vile Daudi alisema. Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimezoea kuchunga kondoo wa baba yangu. Yaani anasema wakati nimekuwa nikichunga kondoo, hii ndio experience. Hivi ndivyo Mungu alivyokuwa ananiandaa kwenye vita. Kila wakati simba au dubu akija na kukamata mwanakondoo, mimi humfuata na kumshambulia, nikamwokoa mwanakondoo kinywani mwake. Yaani anaenda anaokoa mwanakondoo kutoka kwa mdomo wa simba. Kama mtu anaweza okoa mwanakondoo kutoka mdomo wa simba, Goliathi ni kitu kidogo sana. Kama simba au dubu akinishambulia, mimi humshika ndevu zake nikamwangusha na kumuua. Yaani inamaanisha mnyama angeenda kumshambulia simba au dubu, angeenda kushambulia kondoo wake, angemtetea. Au simba au dubu akimshambulia, anajitetea mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati Daudi anafanya hizi vitu zote kule shambani akichunga kondoo, watu wanafikiria tu ni kuchunga kondoo. Kumbe Mungu amemweka kwenye muda wa maandalizi, akijiandaa kuenda kupambana na nani? Na Goliathi. Anaenda. Na Daudi akasema, mimi mtumishi wako nimekwisha ua simba wengi na dubu wengi. Na hao wanyama ambao anataja, hao ni wakubwa, wanyama wakali, mkali kama simba. Na anasema amefanya nini? Amekwisha waua na ameua wengi. Na anaongeza hivi, sasa hata yule Mfilisti asiyetahiriwa ambaye ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai atakuwa kama wao. Hata yeye nitamuua. Hata yeye nitamuua. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, msikize vizuri. Kuna wakati mwingine tunapitia maisha fulani, tunakuwa katika hali fulani mpaka tunaanza kujiuliza, mbona mimi niliwekwa hapa, au mbona nayapitia hapa, nayapitia haya.
Kumbe kuna vile Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa mazuri. Unaweza pitia maisha magumu mpaka unajua accountability, unajua kupangilia pesa zako. Hata ukipata shilingi 200 unazipanga vizuri, nitanunua mafuta ya 100, nitanunua unga ya 50, nitanunua kiberiti, nitafanya hivi. Unapangia pesa zako vizuri. Kumbe Mungu anakuandaa kupata mali. Kuna vile hali yako ambayo uko ndani saa hizi inakuandaa kwa mambo mengine makubwa. Sasa tumia hiyo nafasi vizuri. Daudi alitumia nafasi vizuri kuchunga kondoo na kuchunga uhai wake. Na kumbe hivyo ndivyo Mungu alikuwa anamwandaa kwenye nini? Kwenye vita. Kwa hivyo hali zetu ambazo tunapitia wakati mwingine tunaweza ziona kama ni hali ngumu, tunaziona kama pengine ni nafasi za madharau, kwa sababu watoto wenyu wengine wamepewa nafasi kubwa kubwa kwenye shamba nini, wanafanya nini, na wewe umepewa kuchunga kondoo. Unaweza fikiria mimi nimepewa kazi ambayo sio mzuri, kazi ya chini. Lakini hata kwenye hiyo kazi ya chini Mungu anajua hapa ndio utapata experience mzuri, hapa ndio utapata ujuzi mzuri. Mungu anajua hapa ndio utapata experience na ujuzi mzuri wa kukusaidia katika mambo ambayo iko huko mbele, ya kukusaidia kupanda ngazi. Daudi baadaye tutaona alipomuua Goliathi, hivyo ndivyo Daudi alijulikana. Ndio maana tukiuliza mtu, unamjua Daudi? Yule aliyeua Goliathi, namjua. Alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amepata ujuzi, amepata experience ya kupambana na wanyama wakali. Sasa hata Goliathi hangekuwa kitu kwake, ni kupambana tu naye kwa muda mchache na malizana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Hauchukui muda, hauchukui muda mrefu na nani? Na Goliathi, kwa sababu ya experience ambayo uko nayo. Pia kwenye muda wa maandalizi, Daudi anatambua kuna Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Mungu aliye hai. Na pia kwenye muda wa maandalizi, kwenye huo muda wa matayarisho, kumbe ulikuwa kwenye matayarisho, ndio muda ambao Mungu anatuma Samueli waende na akampaka Daudi mafuta. Kumbe huo ndio wakati hata Mungu anakuwekea vipaji. Huo ndio wakati Mungu anakuwekea vipaji. Huu ndio muda Mungu anakuwekea nini? Vipaji. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakuwekea vipaji.
Mungu amekuona wakati uko kule mahali ambapo wanadamu wanafikiri ni kubaya. Mungu ndiye anakuinua kutoka huko. Anataka kuleta ujulikane kimataifa. Anataka uende upambane na Goliathi, yule ambaye anatesa Waisraeli. Ametukana taifa la Mungu, Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Sasa Daudi alipoongea na Shauli, Shauli akamwambia sawa, kama umeona ni sawa, sawa. Neno la Mungu linasema Shauli akamwambia nenda, tumsifu Yesu Kristo. Kabla hatujafika hapo, Daudi alisema hivi: Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa makuchani mwa simba na dubu ataniokoa kutoka kwa Mfilisti huyu. Daudi anajua kwamba hata kama ninapigana na kupambana na simba na dubu, kuna Mungu. Kwenye matayarisho haya, kwenye huu muda wa matayarisho, umemfanya Daudi kujua kuna nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Sio tu naenda kwa kifua kifua, sio tu kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu. Kwa hivyo muda wa matayarisho ulifanya Daudi atambue nafasi ya Mungu katika maisha yake. Ilimfanya atambue nafasi ya Mungu katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Je, kwenye yote ambayo unapitia, kwenye changamoto na mapambano ambayo unapitia, je, unatambua nafasi ya Mungu? Je, unaitambua nafasi ya Mungu? Unaitambua nafasi ya Mungu? Jua kwamba haya yote yanayofanyika katika maisha yako ni kwa sababu ya Mungu. Ndio maana baadaye wakati Daudi alienda kupambana na Goliathi, alisema ninakujia kwa jina la huyu Mwenyezi Mungu aliye hai ambaye umemtukana. Sio tu kwa jina langu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwenye matayarisho, kwenye huo muda wa matayarisho, Daudi alitambua nafasi ya Mungu. Tujifunze kutambua nafasi ya Mungu. Tujifunze kutambua nafasi ya nani? Ya Mungu. Shauli akamwambia, nenda naye Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Shauli akamvisha Daudi mavazi yake ya kivita, akamvika kofia yake ya shaba kichwani na koti lake la kujikinga kifua. Daudi akajifunga upanga wa Shauli, akajaribu kutembea, lakini akashindwa kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo. Akamwambia Shauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi haya, kwani mimi sijayazoea. Kwa hiyo akayavua. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi alifanya vizuri kuyavua, kwa sababu angeenda apigane hivyo na ashinde, watu wangefikiria ni kwa sababu ya mavazi ya nani? Ya Shauli ya vita ndio imemsaidia. Lakini aliyevua kwa sababu kuna vile Mungu amemwandaa, atatumia mbinu ambayo Mungu amemwandaa. Na mbinu ambayo Mungu amemwandaa ni gani? Daudi akachukua fimbo yake mkononi, fimbo ambayo alikuwa anatumia kuchunga kondoo, akajichagulia mawe matatu.
Hiyo ni mambo ya kawaida ya watu wa kuchunga ng'ombe, mbuzi, wanatembea tembea na mawe wakipiga ndege nini na nini. Akayatia katika mfuko wake wa mchungaji. Sikiza tu mambo tu ya kawaida ambayo amekuwa akiyatumia. Kombeo lake likiwa tayari mkononi mwake, akaanza kumwendea Goliathi Mfilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Daudi alienda jinsi Mungu alivyokuwa amemtayarisha, sio jinsi Shauli anataka avae, nataka uende hivyo. Akasema hapana, sitawezana. Hata zilimshinda kutembea. Tumsifu Yesu Kristo. Na mnajua kweli alipomwendea Goliathi alimuua. Daudi alimuua nani? Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio narudia na kusema hivi, kuna mambo ambayo tunapitia lakini yanaweza kaa ni magumu au inakaa ni ya chini, ni ya madharau, pengine ni magonjwa, pengine ni mtu ametutukana, ni kutengwa, ni kufanyia vitu fulani. Chukulia huo kama ni muda wa maandalizi, wa matayarisho. Mungu anakuandaa ama anakutayarisha kwa mambo makubwa ambayo inaenda kukuinua katika maisha yako. Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa ambayo itakusaidia na kukuinua katika maisha yako ya kila siku. Sasa hii nafasi ambayo uko ndani saizi, usiwe wa kulalamika kwamba wamenipeleka shambani kuchunga kondoo na wengine wameweka kwenye maduka, wamesimamia kampuni nini na nini, mimi niko tu huku. Haujui kila ambacho Mungu anakutayarishia. Haujui kila historia ambayo inaenda kuvunja ya ulimwengu mzima, kwamba wewe ndiye uliyemuua nani? Goliathi, ambaye alikuwa amewanyamazisha Waisraeli, ambaye alikuwa tishio kwa taifa lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuache roho ya kulalamika. Tuache roho ya kulalamika kila wakati. Mara nyingi tutalalamika, oh, sijui mimi ni hivi, sijui na nini, lakini haujui jinsi Mungu anavyokuwa, ama haujui Mungu amekuweka hapo kwa hiyo nafasi kwa sababu gani. Tusilalamike, changamkia fursa, jifunze na jifunze zaidi. Tumsifu Yesu Kristo, jifunze zaidi. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana Padre Pio, nafasi yote ambayo uko ndani, mahali pote ambapo Mungu amekuweka, patumie vizuri, kwa sababu naamini Mungu anakuandaa kwa vitu fulani. Inaweza kuwa uko kwenye familia ambayo inakutesa, pengine mume anakutesa au mke anakutesa ama familia yetu inakutesa, wanakuchukia nini na nini. Pengine Mungu anataka uwajue ili utakapokuwa vizuri ujifunze kukaa na watu kama hao, sio watu wa kuweka kusimamia mambo yako. Ama ndio Mungu anataka ujue kwamba ni watu wa kukutumia tu, hawaoni dhamani yoyote ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo kwamba kila mmoja wetu, muda ambao Mungu amekuweka, mahali ambapo Mungu amekuweka, iwe na mahali pa matayarisho, kujiandaa kwenda kupambana nani? Na Goliathi, ili jina lako liingie kwenye, livunje rekodi nini, kwa sababu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru hata kwa maisha ambayo tunapitia. Pengine maisha magumu, maisha ya kudharauliwa, maisha ya magonjwa, maisha ya njaa, maisha ya kutokuwa na makao, maisha ya kutokuwa na ndoa, maisha ya kutokuwa na fedha katika mkono, tunapitia changamoto nyingi. Mungu, kutokana na somo la leo, tunasadiki kwamba yote ambayo tunapitia ni maandalizi. Unatuandaa kwa mambo makubwa. Unatuandaa kwa vitu vikubwa. Unatuandaa katika kumfuata na kumtumikia Mungu. Naomba Mungu, wana Padre Pio wasichoke mahali popote, wasije wakakata tamaa wakifikiria kwamba Mungu umewasahau. Mungu kawaandae ili hiyo nafasi itakapofika ya kupambana na Goliathi, tuwe tuko tayari kwa sifa na utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu. Sehemu zozote ambazo tumewekwa zikae tuonekane tumedharauliwa ama ziko za chini, naomba ziwe nafasi za kujifunza, hizo nafasi za kujifunza na kujipanga vizuri ili kuweza kupambana na Goliathi. Mungu katuandae na katuandae kabisa. Tunakataa roho ya kujidharau, roho ya kutotaka kujifunza kulingana na mahali ambapo tuko. Tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba tu Mungu akatutetee na kutupigania katika maisha. Mungu, jinsi ulivyoandaa Daudi kupambana na Goliathi, naomba ukaandae wana Padre Pio. Angalia huduma ambayo wanafanya, kuombea ulimwengu, kuombea familia zao, kuombea huduma ya mlezi na kuombea watu wengi ambao wanakuja katika mikononi mwao. Waandae wawe spiritual warriors, wawe spiritual giants, watu wa kusali, watu wa kumtegemea Mungu, watu wa kuleta watu wengi kwako. Mungu, na kawabariki hao wana Padre Pio na afya mzuri mwili na roho na nguvu na baraka nyingi na neema ya kusali kila wakati. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Katuombee kwamba huu muda wa matayarisho Mungu akatuandae vizuri kwenda kukutana na kupambana na Goliathi bila uoga wowote. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea hiyo neema na nguvu kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tambua kwamba huu ni muda wa matayarisho na utumie vizuri, kwa sababu mbeleni kuna Goliathi ambaye nitakana wewe, mimi na wewe tumuue kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga nawapenda, tuzidi kusali.